Fahyma amejikuta akiwa mtu kati kuhusiana na sakata ambalo linazidi kuendelea kwa this time kuhusiana na kujifungua kwa soon as possible, yani hivi karibuni tu basi yule muhasama wake ama yule adui yake ambaye amekuwa akirushiana naye sana vijembe, lakini pia hata katika upande wa kimitandao, yani hakuna aliyemfollow mwenzake. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wamekuwa katika bifu kubwa sana kati ya Fahyma pamoja pia na bidada Paula Kajala. Lakini what stuff ni kuhusiana na ishu ya mimba ambayo kwa upande alivyokuwa anaulizwa bidada Fahyma kuhusiana na sakata ambayo analisikia ni kwamba aliweza kuikanusha kwamba pengine mimba hiyo ya huyo mtu ambaye mnayemtaja ikawa sio mimba ya mwenyewe Marioo Toto Badi, japokuwa kwa asilimia kubwa tunafahamu, lakini pia inaeleweka na kwa asilimia kubwa imeweza kubeba kwamba mimba ya Paula of course ni ya Marioo. Hakuna ambaye anaweza karibisha kwa haraka, japokuwa tunafahamu kwamba Fahyma pengine ameongea hivyo kwa lengo tu, kwa sababu ni adui yake, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa katika vita naye kali sana ya kimaneno ya kurushiana katika mitandao ya kijamii, haswa kwa upande wa mtandao wa Instagram. Kwa hiyo ni ishu ambayo watu wengi wameweza kuipokea, lakini imeweza kuchukulika ni kana kwamba bado Fahyma still hajaamua kutoa kile kinyongo chake. Na hata ukiachana hivyo tu na Fahyma, lakini pia hata Paula pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na kinyongo kikubwa sana na bidada Fahyma, na kama tunavyofahamu kwamba wanawake wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza duniani kwa kuchukiana, yaani wanawake kupendana sio rahisi, na ukitofautisha na wanaume the way jinsi wanavyoishi katika maisha, basi ukijaribu kuweza kuexperience kabisa, unaona kwamba wamekuwa na chuki ya hali ya juu sana. Ukiachana kwamba kumekuwa na vita ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kuzidi kuhamasisha game tu, lakini kumekuwa na chuki za kweli ndani yake.